Sisi kama viongozi wa serikali katika ngazi mbalimbali hatuhusiki kabisa na michakato inayoendelea ya uchaguzi. Ukitoa eneo la usalama, hatuna eneo jingine. Kwa wale viongozi wa baadhi ya vyama kwenye maeneo mbalimbali ambao wanafikia hatua ya kuanza kutengeneza propaganda mbalimbali ili mwisho wa siku watengeneze taharuki katika mkoa wetu, nataka niwashauri wawe makini, watumie midomo yao kwa uangalifu, washindane kisiasa na wanasiasa wenzao, washindane kwa hoja na wanasiasa wenzao. Wasifanye uchaguzi huu kama ni sehemu ya kuleta taharuki, kama ni sehemu ya kuzuia shughuli mbalimbali za maendeleo, kama sehemu ya kuandaa watu kufanya vurugu. Kamanda wa Jeshi la Polisi mkoa wa Arusha, naona uko hapa, nendeni mkadhibiti matendo yote ya propaganda na kihuni ambayo yatakuwa yanafanyika na watu ambao wameshindwa kwenye uwanja wa siasa, sasa wanataka kutumia propaganda kuwavuruga watu. Nitumie fursa hii kuwataka kwamba wanapofanya propaganda zao lazima wazingatie sheria na taratibu zinazoguide masuala ya mitandao. Wasitumie vibaya uhuru wa vyombo vya habari uliopo kwenye nchi yetu. Wautumie vizuri, wawe wa kweli, na mwisho wa siku siasa wanapambana wanasiasa wenyewe. Wasimuingize kila mtu kwenye mchezo ambao hahusiki. Ni imani yangu kwamba wenyeviti wote wa kamati za usalama mkoa wa Arusha pamoja na kamati zao mtaendelea kuimarisha hali ya utulivu na usalama katika mkoa wetu.
Mwambela TV Online, usisahau kusubscribe, like na kucomment.